Si ati ni kitu tumeanza kufikiria saizi ama jana, ni kitu tumeanza kufikiria kutoka kitambo sana, na is the right time imefika tuambie guys, now we are quitting YouTube. Mambo ya YouTube tunataka tuachane nayo, we focus with other things.
It's so drained, manze.
I got the skills, they making dollars. Blow.
Hello guys, ni ajeni, hope you fine, hope you good. I'm Ramsey.
Really.
Welcome to the RB family guys. If
Like mbona huwezi sema I'm Ramsey and she's whatever.
mbona niseme na hata mimi mwenyewe unaniachanga nikisema. So guys, if you know you are a new subscriber here, please welcome to the RB family. And if you know you are a returning subscribers, you know tunakupenda sana tena zaidi and we appreciate kwa hiyo support yenye unatupatia. And by the way guys, disclaimer by the way guys, wale wase wenye mmekuja wageni kwa hii channel na muoni anything ikipostiwa, hatukwangi hivyo by the way guys. Sisi tunakuanga watu wengine active. Sisi ni hata tunapostingi kila siku, si ndio? So ni ukweli.
Sijui hao watu wanajua semeni. Unajua mwingine anaweza kuwa anadanganya hapa juu anataka kujisifu majisifu.
Not hata kujisifu guys, hata nyinyi si mnajua.
But anyway, we post, yeah.
Yeah, we post. Lakini sasa leo at least wenye hata mnaona tukiwa hivi, so mnaona hatuko furaha, tuna furaha. We just like tumesema we post so that you guys at least mnaweza understand ama mnaweza jua what's going on of
I think they should be aware, yeah. They are also part of our family.
yani nyinyi ni part of our family. Ukisikia the RB family, unajua ukisema the RB family si hivi ati mimi bebe hapa hivi na mtoi huko, hapana. The RB family inamaanisha wewe pia mwenye unatusupport, mwenye unatuwatch, yeah, our subscribers hao.
Our subscriber hapo, our, yeah.
Wewe ndio the RB family. Unaelewa sasa? You understand that? You understand that? So guys, tumekaa I think ni 3 weeks without posting.
3 weeks, I don't know.
Ni 3.
Uko sure?
14 days ni siku ngapi?
Let me. 14 days ni 2 weeks.
14 days ni 2 weeks, but inaelekea 3 weeks.
Uko sure? Wewe mbona nashuku wewe ni mjanja, mjanja hivi.
Hapana, ni 14 days. Me I do naangalia hata leo nitakuwa 15 days siku ya leo.
Huyu kijana anakuanga mjanja, wacheni niwaambie nyinyi.
So lakini so angalia hapa, check here.
Yeah, 2 weeks.
How many days? 15 days.
Yeah, si ndio nimekwambia 2 weeks.
15 days ni ngapi?
14 days ni 2 weeks wiki yangu. 7 days ni wiki moja.
15 days, 7 days ni wiki moja.
Aya, wiki mbili ni 14.
So tunaenda wiki ya tatu.
Tunaenda na ni siku moja.
Ati?
14 days na siku moja, wiki moja, wiki mbili.
Sasa ndio tunaelekea kwa wiki ya pili sasa, ndio tumeanza kuhesabu. Already 2 weeks zishahesabika. Guys, if you can check hapo hivyo chini utaona ni 2 weeks hatujapost. So guys, mbona nakaa mimi ndio naongea peke yangu?
Sina kusikiliza kwanza.
Hapana, tu have kuongelesha wao wote, si eti nikae ni mimi naongea mimi peke yangu. Ongea sasa.
Guys, huyu hapendi kuongea, napenda mi nikiongea na yeye inafaa aongee. Sasa mi nikimsikiza eti ana feel vibaya. Acha nimsikize.
Sasa ni mbona akae tu ananisikiliza mimi peke yangu?
Juu you have to address the nation, you are the man of the house. You have to address.
Okay. So guys, let me address you. So guys, by the way, venye nimewaambia ni 2 weeks without posting. Na guys, inabidi tu venye tumekaa hapa hivi, tufunguke, tuambie tu ukweli, tuambie ukweli. Unaona, cause YouTube, naweza waambia kitu ya kwanza, YouTube is not, si rahisi content creation.
As in content creation, it's not easy. Especially, let me tell you, it's easy when uko na watu different you are shooting with. Una get? Like, you are not shooting wewe personally. Let me say this. Ni easy kama it's not a family content.
Oh, yeah.
It's easy kama it's not a family content.
Ako right. Yeah, sure.
Maybe ni interview unafanya ama you are shooting with someone else and vitu zingine.
Or you doing loyalty test nini hizo.
Yeah, it's very easy for you.
Yeah, it is easy.
But if it's a family thing, it is hard.
Yeah, cause guys, venye unaweza ona family content tunafanya pranks, inataka hizo vitu zingine whatever, hizo vitu zote. Na ukiangalia kitu kama prank, si kitu yenye utaamka tu leo unasema leo nifanye prank. Si prank nitaka ni kitu yenye umejipanga, ujue venye upate timing ya huyu msee, Ujue venye utampata, uset camera, ufiche. So unapata hata unafanya content, una saa zingine unashoot mtu, kumbe mtu hata alishaona kamera kitambo, hiyo prank inaharibika. So unaacha tu hata kupost, unaachana tu nazo hapo.
Alafu unapata sometimes tu mwili imechoka.
Alafu sometimes mwili naye inakataa, unasema like mpaka hata time naonanga beba hapo nyuma alikuwa ananiambianga, "Babe, kesho nitaamka nifanye vlog ya kitu fulani."
Inakataa tu, like you don't want anything.
Unapata hata ana hata mwili yani
Alafu let me tell you guys, natamaningi kufanya vlog, but sasa we, who is me?
unapata tu yani unaamka mwili haiko, maybe pia umpata shughuli ingine, so vitu zinaenda tu hivyo.
Who is me? Natamaningi like sometimes to spend a day na you guys, but sasa who is me? Yani mwili inakataa tu, like I don't want to see camera. Yes, shughuli inaendelea, but hiyo kamera ikikuja nikaa unachoka zaidi.
Yeah, so pia another thing, kitu ingine pia venye tu beba amesema hapa hivi, content creation is not easy. Unapata umejitolea yako yote, umefanya video, umeshoot, kumbuka kuna kushoot, kuna kuedit, kuna kuupload.
Uedit. Uedit ndio you guys muone kitu iko clear, iko safi, like si moshi moshi.
Muone kitu yenye iko clear, iko yeah.
The sound, tuna make sure the sound is clear.
Iko clear, unatupata poa.
Yeah.
Lakini sasa unapata pia guys, you guys mutaki muwatch sasa hiyo video.
Muwatch, alafu mko na matusi, you are judging.
Mko na matusi.
Why are you guys so judgy, by the way?
Yani guys,
Me, I don't know why you judge people.
to be honest, hata kwa point yenye imefika,
Inafaa mjue hivi, ikifika point yenye mshaona video imeshauploadiwa iko pale, just know the video is approved kupostiwa.
cause even YouTube yenyewe kuna some of content haiwezi take.
Haiwezi post, unasikia?
Ukipost inakukataza, lakini ukiona video iko premium, ishacheza, umeiwatch, jua iko approved.
Aya, stop judging. Yeah, stop judging. Eti mtu amepost video, unaanza kusema oh, sijui yule huu, sijui huyu huu. If the video iko uploaded, just know both parties have agreed the video iko posted.
Yeah.
Yeah, sometimes mnaua mtu roho, like what is this?
Cause another thing, huwezi niambia like sikufurahia with the video na imepostiwa alafu nimekaa tu hapo hivyo nimefurahia.
I don't want.
Mpaka mimi mwenyewe hata niko hapo hivyo naona comment zenyu mna comment.
Let me tell you, kama kuna kitu huwa ina turn mtu off na ina mrain kabisa, mtu anachoka na YouTube, ni your comments. Guys, your comments. If kama nini wengine wajai wambia, the content creators wengine wajai wambia, comments zenyu zinachokeshaga mtu kabisa mpaka mtu.
In short, kuna some of people here ndio mnakufishanga watu kufanya content creation.
Let me tell you, for example of kuna video imepostiwa juzi, I think ni kwa Maureen Ngigi. Umepita comment section ya hiyo video.
Nimeisoma.
Like people are very judging. Why do you judge? Like you like judging.
Mnajudgingi msee, alafu one thing you have to know guys, nyinyi ndio mnakufishanga watu kufanya content creation. Why? Wewe mwenyewe do you think tu utaamka hivi ukafikiria ati ukadhani tu unaweza amka hivi ukaanza content creation? Content creation is not easy. Content creation ni kitu inafaa, niseme ni kama ni passion, msee, inafaa ikuwe ndani yako.
Imagine hata wewe, if given a chance, it seems rahisi. Mtu akiona mtu amehold kamera amefanya hivi, oh, ama amekaa kamera hapo mbele amekaa ameanza kuongea, mtu anaona ikiwa very very simple until it's your turn.
Ukiocha hapo until it's your turn, hapo hivyo ndio uta understand kweli content creation is not easy.
Ndio utajua we hii naye siwezi. Utashinda umepiga intro mara 15 haishiki. Utashinda unajiongelesha, unasikia sauti yako, unasema hapana, hii sound hapana, sipendi. I have like some friends wametry content creation, wame reach out niwasaidie and I try helping, but sasa they don't like, walikuwa wanaona ikiwa nyepesi, but after tu umesha wa direct venye wanafaa kufanya, it is hard.
Alafu another thing,
Mtu mpaka anaogopa sauti yake, like it is hard kabisa.
cause hata mtu anajiogopa, ataona like nikipost hii kitu mtakuja useme hivi. Like in short, you people wenye mnakujanga hapa with the negative comments, acheni kuingia kwa life ya watu sana. Pia you have a life yenye una live na there's no one here mwenye umaiona kwa life yako amekuja kukomentia kuko hivi na hivi.
Imagine kila mtu ako na akili zake timamu.
Kila mtu ako tu na akili zake timamu. Another thing ni don't come here, siongei in a bad way tafadhali, naongelesha wale watu wabaya. Don't come here kuni advice kwa bibi yangu. Unaona? She is my wife. Unaona?
Me thank God niliacha ku Angalia comments.
Ni bibi yangu, so wewe hauna any, sijui nisemeaje, hauna mamlaka yoyote ama right nini yoyote ile ya kukuja kunicorrect kwa bibi yangu eti sijui don't do this, don't do this.
I don't any right.
Hizo vitu zenye, wacha nikwambie, kitu yenye tunawapatia ni reality.
Like,
Kitu yenye unaona like sisi kuna ile kuzoeana
do you want us to fake?
yenye tumezoeana. Unaona, akitoka huko saizi anipige hapa kwa kichwa hivi, hajanipiga, ni kitu yenye tumezoea.
Okay. Ni kitu tumezoea. Na siku
Anaweza kuja anini cause
yenye hiyo kumgonga hivi itakosekana, just know there is something hayuko sawa.
haiko sawa. Ni sisi wenyewe tumezoeana.
Kuna kitu hayuko sawa.
Si eti amenipiga, ni venye sijui nitakuelezaje, lakini
I think ngoja, kuna kitu moja na try to understand na our viewers ama viewers here. The kind of life wanataka waishi ni zile zenye wazazi wetu walikuwa wanaishi. Yenye ukiona so called your husband, you have to shut na unyamaze, you don't have to talk.
Kunyenyekea. Kwani unaishi na adui wako kwa nyumba ndio ukimuona inafaa ukae hivi?
You have to limit what you are talking. Hatuyuko in 19th centuries.
Alafu another thing.
Like life ina change every time.
Yeah, another thing.
Every time we get tuna nini vitu mpya, we try new things.
Another thing, acha pia niwaambie kitu kingine, hata mkienda huko kwa content creation wengine pia mkipatana nao. Ukikuja watch video yangu, just comment, hata kama hutaki comment, watch and go.
Then like, man.
Kama unataka kucomment, eka hata love emoji then go.
Eka tu love emojis and go, ama cheka tu and you leave.
Ama cheka tu then go. Unakuja unaanza paka mimi kunicorrect kwa mwili wangu. Mimi mwenyewe. Mwili ni wangu, I'm the one mwenye nitachoose, nataka nikae hivi, nataka ninone, nataka nikonde, nataka ninyoe, hata sasa hivi mnaona nimenyoa, nataka nisinyoe.
There's a time, I think ilikuwa back then, ilikuwa back kitambo kiasi. Ulikuanga, unakumbuka ukiwa na nywele refu kabisa, then ilikuwa na locks hivyo. Kuna comment nilionanga mtu akini address like sikuoni venye unakaa vibaya.
Sasa inafaa nione ama mimi ndio mwenyewe. Mimi ni kichwa ni yangu, nywele ni yangu.
Leave alone, leave alone inafaa nikuone. Who are you to tell me anakaa vibaya?
Anakaa vibaya.
If mimi sijaona, if kama mimi nataka ikuwe hivyo.
Kama yeye mwenyewe ikae hivyo. Anyway guys, kitu yenye imetuleta hapa hivi, yeah, sure.
Anyway, it's your opinion. Na all opinion are accepted. Yeah.
So the thing tu yenye iko hapa hivi na kitu imefanya tukakaa hapa hivi kuwaongelesha ni guys, hii kitu yenye nataka kuongea hapa hivi ni si eti ni kitu yenye tumeanza kufikiria saa hizi ama jana, ni kitu yenye tumeanza kufikiria kutoka kitambo sana, na is the right time imefika tuambie guys, now we are quitting YouTube. Mambo ya YouTube tunataka tuachane nayo, we focus with other things cause tumeona the pressure hatuwezani nayo, na this is the reason why mnaona paka tumefika hapa penye tumefika.
It's so drained, manze. Shooting number one, shooting is not easy.
Shooting is not easy.
Mtu unachoka, mwili inachoka pia.
Yeah.
It's like job, ni kama job tu.
Ni venye tu unaweza tu amka hapo hivyo ukaenda ukafanya kazi. Unaelewa?
Juu huwezi shoot saizi na ukapostia video sahi.
Yeah.
Why? You can shoot yes saizi, but hauja edit. Hiyo video kuedit ndio urudi kuje kwa simu sasa ikiwa sawa, it's time.
Hizo bado ni hiyo ni time tena ingine.
Ndio i-upload kwa YouTube, it's time.
Alafu tena saa hizi unafaa ujue mpaka mtoto ako hapo katikati. Kwanza so guys, mimi tu nitawaambia tu na niwaambie na niwatie roho kama the RB family, because we love you guys, ndio? Tunawapenda.
Ama you guys tell us what you want us to do.
What you want us to do, cause
Should we just quit mara moja, we focus na other things?
not at even to quit.
Ama what do you want us to do?
Skiza babe, not at even to quit. Let's do this guys. Tulikuwa tumefikiria we quit YouTube kabisa, unaona, but we are not going to quit YouTube because of hizo negative comments. Au watu wenye wanakuja hapa hivi wanasijui wanatuambia sijui oh, sijui oh.
Imagine you guys mpaka mnaniogopesha kufanya face reveal.
So
Juu nikiangalia ma face reveal venye mnaongea, sijui Papa Shirandula, sijui ni he, naogopa mtaniua.
wenye mnatusi watu huko sijui nini nini, unaona? Mi the thing tu yenye nitawaambia tu hapa hivi tu mmoja na mshike tu mnini.
He,
Wewe mwenye unajiona like you want to advise us kuishi, you are perfect, unataka kutu advise venye sisi tutaishi kwa maisha yetu, life ni yetu, you have your own life.
like you are very perfect.
Then fanya hivi, YouTube hata iblock wangi mtu, na mimi hata hakuna venye naweza kublock. You will still watch us, utaendelea kutuona hapa hivi. Just we kuja tu na hiyo Negative comment, cause uzuri ni YouTube paka inaonyeshanga huyu mtu ako na comments ngapi kwa hii channel yako. Inaonyeshanga huyu mtu kwanza, paka unapata mtu hajai comment kwa hiyo channel, lakini hiyo siku tu ndiye ameona a comment. Unaona? Kitu yenye nitawaambia ni we are not quitting on YouTube, na poleni kwa hiyo muda yenye tumekaa kama hatupost, tulikuwa tu tumeshikika na kazi zetu za huku na huku.
But alafu pia kulikuwa sikuwa na feel poa, mtoi hakukuwa na feel poa.
And now alafu pia beba kuwa na feel poa, mtoto pia akakuja pia kuwa na feel fiti. But kitu yenye na promise, hizo wiki mbili zenye tumekaa kama tuja post, we apology, tunaomba apology, we apologize kwa hizo siku. Now we are back. Right now ni mu expect content siku baada ya siku, siku baada ya siku, siku baada ya siku, siku baada ya siku.
But we never left. Ebu kwanza guys, wish me happy birthday. I'm still celebrating my birthday kwanza.
Umesikia? Wewe birthday imeisha.
I'm still celebrating my birthday, but guys, birthday yangu ilikuwa on 15th. This whole month is my birthday, yo. So, wish me birthday. Alafu nitumie gift pia.
Anyway guys, venye amesema mtumie gift guys hapo hivyo, na pia tusemeni RIP kwa shujaa yetu by the way.
Yeah. By the way, our hero.
Yeah, our hero.
Yeah.
Leo hata ni Mashujaa Day. RIP baba. RIP, rest in peace.
Rest in peace.
Tulikupenda lakini Mwenyezi Mungu amekupenda zaidi.
But alifanya his part. Na is one of the people alifanya Gen Z wakajua kustand strong, wakajua what is right and what is wrong.
Amecheza part yake. Wakajikubali.
Yeah.
Yeah, so guys, wacha tuachie hapo hiyo video na tuseme tu thank you for supporting us, thank you for supporting the RB family. Tunakupenda sana tena zaidi. Bye.
Bye.